You. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Prime Cabinet Secretary, our speakers of both houses of Parliament, senators who are here, led by their majority leader, our majority leader, none other than Kimani Ichung'wah, governors, members of parliament, good people from Baringo North and entire country. Nichukue nafasi hii niseme kwanza karibuni sana hapa nyumbani Bartabwa, hapa nyumbani Baringo North. Thank you for standing with the family of Cheptumo. Your Excellency, we've had our time when to control with the family of Cheptumo. Many of us went to their home. Many of us from the MCAs of Baringo, all of them went to the family. All of us members of parliament went to the family. Your Excellency, even the support that you gave to this family, together with our speakers and members of National Assembly, on their behalf, nasema kongoi, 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 thank you so much. We were not able to do this thing if it was not because of you. Kwa wajomba wangu, Your Excellency, hii familia ya Cheptumo Kabarkalanya clan ni pale mama yangu ametoka. Mimi nimepoteza chomba ambaye pia katika maisha yake alinikusa kunilipia fees. Your Excellency, this is the school where I went to primary school, naitwa Bartabwa, iko hapa. And Your Excellency, we want to say we are very grateful for every moment that we have had with our senator. Mheshimiwa Rais, nikubalie kwa dakika kidogo, Mheshimiwa Rais, niseme wewe rais wa Kenya ya tano ndio umefika hapa Bartabwa baada ya marehemu mstaafu Moi ambaye alifika hapa 37 years ago. Yani nyin Rais William Ruto na boin eto North Baringo Bartabwa baada ya Arap Moi 37 years. When Moi passed through here, Your Excellency, he gave us a dam which is up there. Na leo wewe umekuja hapa na akatupatia jeshi kujenga hii shule Bartabwa. Sasa wewe boss, wewe boss kweli. Wewe uniangushie dining hall hapa. Wewe unipatie dining hall hapa Bartabwa, hata naye pale mimi nilisomea ipate wanafunzi wa kule dining hall mzuri. Sisi tumenunua bus kwa CDF na mambo ingine. Your Excellency, to fulfill the legacy of our senator. Hii barabara ambayo imekwamia hapa.
Hii barabara kutoka hapa mpaka Kinyach.
Hii barabara kutoka hapa mpaka Kinyach.
Your Excellency is a nightmare.
Your Excellency, is a nightmare.
It's a nightmare. Hata Murkomen ambaye ni jirani anapita.
It's a nightmare. Hata Murkomen ambaye ni jirani anapitia hapa na Kisang, inabidi waende 200 kilometers mpaka wafike Kapsowar. Your Excellency, the fact that you are here na waziri yako na waziri Murkomen ya Interior, kweli ya Jehova, malizia mimi hiyo barabara. Na ukiendelea kumaliza hiyo, Mheshimiwa Rais, uniconnect kutoka Barwessa mpaka Kenya tukutane hapo, alafu niende kwa laptani yangu Murkomen na niende kwa Kamkea tuko chini. The road from Barwessa to Kinyach is only 22 and from Kabartonjo to Barwessa is 18. Na hii imebaki hapa, hii ni 50 kilometers mpaka huko. Kuna sehemu poi imeharibika, lakini hapa mpaka huko ile imebaki mpaka Arror hapo ni kilomita 20 na kitu, karibu nusu, 30 kilometers. So Your Excellency, my prayers is fulfill for the people of Baringo North and for this country so that we have a good road network, Your Excellency. Your Excellency, tuko hapa and the whole country, we are also mourning, Your Excellency, our third member of parliament, who also became the member of parliament for Tiaty, the late Honorable. Your Excellency, familia yao wako hapa, na kuomba kwa unyenyekevu, ukipata nafasi unitume to support that family because that is the founder, that is the man who paid for us fees, including Cheptumo, Your Excellency. So tusaidie hapo. Your Excellency, ya mwisho kuhusu hii area, Mheshimiwa Rais, this land was given by a father of Cheptumo called the late Chief Loyeta ya Ngorira location. Your Excellency, hii shamba ni karibu eka 10 hivi. Hao familia waliambiwa mtapewa shamba, wakapatia jeshi, wakatujengea secondary. Mpaka wa leo, haki ya Mungu Rais, hiyo familia mpaka Cherop iko hapa anahangaika, hana pale ya kuishi, lakini sisi tuko na shule. Finya macho, Your Excellency, shamba hapa ni rahisi, hata wakipata change kidogo, patia Mama Cherop, Your Excellency, apanguse macho kwa hii maneno iko hapa. Your Excellency, we nyorosha hiyo. Your Excellency, ili nimalize, Your Excellency, is that I also want to thank you, Your Excellency. Ile maneno ya security ilikuwa hapa. I want to tell you, Your Excellency, with the effort of the Deputy President and now Murkomen, the guns have been silenced. Na mashule yote ambayo ilikuwa imefungwa wakati huo kwa hii Baringo North 19, Mheshimiwa Rais, nimefungua zote. I've opened all the schools. Even Chepkesin, which we are going to turn to become a senior secondary school, was actually rehabilitated by jeshi na iko sawa kabisa, Your Excellency. Tunasema shukrani sana, Your Rais. Ile NPR ulinisaidia hapa Baringo North, Your Excellency, nilikuja kwako, kila kitu ambayo nilikuja kwako, biikab kori, tuguk tugul cha koyokton okwek kosom ponto nebo Kenya, kikifulfillen chito. Na ribo, Your Excellency, hapa Baringo North, tangu we ushike usukani na mimi nishike kama mjumbe ya hapa, 426 teachers we have employed. 426. Na wewe umeemploy 76,000 in Kenya. Kumaanisha ile target yako ya 116, wewe utamaliza hata before 2027. Na ile special ulipatia rais, unakumbuka ulikuja hapa na Cheptumo hapa hapa Bartabwa, na chief akauawa. Juzi ile kitu wewe ulinipatia, nilisaidia msichana ya huyo chief. Tukaajiri kazi. Hata mtoto mwingine baba yake na mama yake waliuawa huko, naitwa Kapkauni. Mheshimiwa Rais, ile kitu ulinipatia juzi, pia huyo amepata kazi, Mheshimiwa Rais. Lakini bado iko wengi hapa kama Kenya yote. Lakini Mheshimiwa Rais, nyamwa en kutit, mining nye barumop cho rais, kumemwa ko 20 cha keribo bichu Bartabwa kwa niaba ya Cheptumo. Ndalenda kwene biikab kori. Mheshimiwa Rais, ili niketi chini nialike mkubwa yangu, Mheshimiwa Rais, the things that we've actually promised, including new sub-county. We are now have a Baringo West sub-county, Mheshimiwa Rais, because kutoka hapa mpaka mwisho yangu pande ile, Mheshimiwa Rais, ni 40 kilometers. To the west is another 40 kilometers. To the north from the beginning is another 100 kilometers. Mheshimiwa Rais, kama ingekuwa Nairobi hii ingekuwa kama wabunge 10. Mheshimiwa Rais, endelea kuniongezea hiyo madivisions na Murkomen alete hiyo DC. You have a very good minister. Nikiambia yeye lete DC, anasema kamata haraka. Sasa ile uliniambia utatuma Monday, tuma, tuma kesho kwa sababu rais yuko hapa. Mheshimiwa Murkomen. Mheshimiwa Rais, ili nimalize hii kipindi, Mheshimiwa Rais, ni kwamba nataka niwaambie watu yangu, kweli huyu rais wetu wa tano amejaribu, amenisikiza. Between hao wachungaji wanajua, between the promise and fulfillment, kuna jameni kitu hapa katikati inaitwa patience. Nawaomba hata hawa kanisa wanatupatia promise ya kwenda mbinguni. But between kwenda mbinguni na hapo kuna patience, kuna kuokoka, kuna kupeana sadaka mpaka ufike huko. Mheshimiwa Rais, even the promises that you have made for Kenyans, you are not an angel. Between this promise and fulfillment, Your Excellency, patience must be there, Your Excellency. Just like any other person, Your Excellency. Hata Kibaki hakufanya kila kitu kwa mwaka 2. In fact, alioshwa kwa referendum. Lakini baadaye akajenga uchumi. Na mimi najua wewe utajenga hii uchumi ya Kenya, Your Excellency. You will turn this country, Your Excellency. I have faith in you. Cheptumo alisimama kwa kwanza ODM na wewe. Pili URP na wewe. Tatu Jubilee na wewe. Nne UDA na wewe. Kumaanisha Cheptumo was very predictable. Na chama yake sana sana ni wewe. Wewe ndiye chama yake kabisa. Nataka nikuhakikishie rais mbele ya watu yangu kama mbunge hapa, hata mimi nitakata kona, wewe you will be my first party. Wewe ukikata kona, mimi naenda na wewe. Ukikata hivi naenda na wewe, naenda na wewe. Sababu nikienda namna hiyo, Mheshimiwa Rais, hata mimi nitafika huko mbele. Nitafika huko mbele, Mheshimiwa Rais. So kwa hayo, Mheshimiwa Rais, nataka niseme sisi kama wabunge na bunge la taifa, Your Excellency, I want to assure you that the broad-based government works, Your Excellency. Broad-based government will be able to stabilize this country and we support you. Hata Ichung'wah, leta ile kitu inaitwa NADCO report next week, tuipitishe Kenya iende mbele, so that we put everybody on the path for prosperity. We have no time for division. We have no time for tribal chiefs. We have time for a progressive Kenya under William Ruto, and this is the man that will change Kenya.
Your Excellency, kwa hayo machache, Mungu akubariki kwa kukuja hapa. Nitaita woman rep yangu. Mheshimiwa Rais, take your time around hapa, hata kwaya hapa hajawahi kuona William Ruto, lakini leo iko hapa. Ukibarikiwa Mheshimiwa Rais, angalia hata hawa kwaya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you and God bless you, Your Excellency.
Thank you so much, Mheshimiwa Makilap, Your Excellency, the Prime Cabinet.